Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bana, exclusive kupitia channel yako pendwa ya Entertainment Rick Media. As usual ni chemba la entertainment na kusogezea stories zote za entertainment. Leo hii niko na IZZO BIZNESS kupitia Chillax ya Rick Media. Of course IZZO BIZNESS sasa hivi ana his song yake moja kali sana. Of course amemshirikisha Aslay. Bwana, mambo vipi kwanza Izzo?
Niko fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Uko fresh kabisa.
Yeah, big up pia kwako mwanangu, naona mzigo unasogea huu.
Taratibu ndugu yangu, Mungu mkubwa.
Sawa.
E bwana Izzo, kwanza hongera sana kwa kuwa na kazi kali mzee.
Nashukuru sana, nashukuru Watanzania wote ambao wana support. Tuko pamoja, ngoma imetoka almost na wiki saizi, tunaendelea kupush positive vibes so far, so nashukuru.
Mwendelezo wa Izzo kuwa kibiashara namaanisha kwamba kutoa kazi nzuri ambazo watu wanazipenda. Uzuri wa ngoma za Izzo zinapendwa na watu wote, yani kuanzia watoto wazuri, sio zile kubaya sana umezikimbia. Siri kubwa ya Izzo ni nini kufanya hivyo?
Unajua mimi nafanya biashara ya muziki. Na biashara ya muziki kwa sababu mimi na survive au unavyoniona ni kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo kuna mambo mengi nyuma huko, au sio? Na mimi ndo niko pale unapambana na nini. Kwa hiyo lazima uangalie hiyo generation kwa kipindi hicho, watu wanapenda muziki wa aina gani, au sio bana? Na miziki gani ambayo ukipeleka sokoni na kwa si miayusho sana, umeshaelewa. Kwa hiyo mimi hata kama unapoona nafanya kitu kingine tofauti ni kwa sababu tu mimi niliamua na mizuka yangu, lakini kwa sababu ni biashara na target zangu na kuwa naangalia kitu gani watu wanapenda au watu wanapenda msanii wa aina gani, labda unaweza ukacollab naye na nini. Kwa sababu ni biashara yangu, basi mimi nafanya hivyo.
Jicho lako liona nini kwa Aslay mpaka ukaamua kufanya naye kazi?
Kwanza wakati nimesha record, kwa sababu nilianza kurecord mimi, so Aslay nilichofikiria kupata testi tofauti, kwa sababu napenda utunzi wake na niliangalia pia hata wigo wake, namna ya yeye anavyokubalika Uswahilini. Kwa hiyo ni ngumu pia kwa mtu kuja haraka haraka kujudge kwamba oya inabidi upige collab na Aslay. Yani ni kitu kimewa surprise watu. Yani mtu anaweza akaja akakuuliza bana labda collab na Ben Pol ni au nini. Yani ni ngumu mtu kuja kuuliza bana collab na Aslay. Kwa mimi mwenyewe nilipenda hiyo kitu kwamba ni kitu ambacho nataka kufanya watu hawajui, lakini pia napenda utunzi wake, napenda yani the way melody zake anavyo compose na nini, nilihisi nitapata test fulani tofauti ya muziki, na ndo kitu ambacho tumefanikiwa kupata.
Okay. Kitu gani ambacho Izzo anazingatia zaidi kufanya collab na msanii? Kwa sababu najua wasanii wako wengi sana, lakini kutakuwa kuna zile criteria zako ambazo unasema kwamba mimi msanii akiwa na vitu hivi naweza nikafanya naye collab, hasa wewe ukamshirikisha.
Yeah, kwanza utunzi, naangalia namna ambavyo ana utunzi, lakini pia kingine wigo wake, kwa sababu maana ya collaboration ni kuvuke, kwamba wewe unamvusha kwako na yeye anakuvusha kwake, mna exchange fans, au sio? Na kutokana na competition, namna ya speed ambayo ipo kwenye hii biashara, hivyo ni vitu vya kuzingatia, au sio? Kingine sometimes the way ambavyo mna vibe, yani Aslay mimi nimefahamiana naye muda mrefu sana, au sio? Muda mrefu kichizi, na ndio maana tunaona project imekuwa haina vikwazo wala nini. Kwa hiyo lazima mvibe, yani kwamba tuwe tuna vibe, basi tunafanya collab.
Muziki wa Marekani unaendeshwa sana na unaendeshwa tuseme hivyo na record labels. Na ukiangalia leo pia mtandao wa Spotify kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi hawafanyi kazi na msanii independent, wanataka mpaka uwe chini ya label ndio unaweza kuweka vitu vyako, tofauti na mwanzoni. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata nafasi ya kuwa chini ya label, sikosei, si ndio? Msanii anapata faida gani haswa akiwa chini ya lebo, ukiachilia mbali zile ambazo sio kurekodi na rekodi muda wote? Kwa hapa kibongo bongo, faida ni zipi haswa ukiwa chini ya lebo?
Kwa sababu unapokuwa chini ya lebo, faida ya kwanza ni yani unakuwa chini ya uangalizi salama, yani kama hivyo ulivyosema, kurekod bure, video utashoot muda wote unaotaka. Kuna mambo wanaweza wakatake care kama nyumba, sijui usafiri na nini, yani unakuwa uko katika lifestyle fulani ambayo Wewe unakuwa huna stress zaidi ya uandishi na kwenda studio, na yani inakuwa inakurahisishia. Ni tofauti na unavyokuwa peke yako, utafute hela studio, utafute hela kushoot, utafute hela promotion, au sio? Kwa sababu unapokuwa chini ya lebo, hata interview wewe unapigiwa tu simu kuambiwa kesho utapigiwa simu muda fulani, mtakutana location fulani kwa ajili ya interview. Yani wewe unakuwa tu unapata tu taarifa. Mara nyingi lebo ndo huo ndo raha ya msanii kwa lebo, tofauti na unapokuwa peke yako, kwa sababu kila kitu inabidi ufuatilie wewe.
Kwa Tanzania hapa lebo inatengeneza misingi gani kwa msanii? Kwa sababu tumeshaona malalamiko mbalimbali, msanii anakuwa chini ya lebo, akishatoka mambo yake yanakuwa sio tena, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hapa Tanzania unadhani kwamba lebo zinatengeneza ile misingi mizuri kwa wasanii baada ya kuachana nao, au wanakutengeneza uwe dependent kwenye muziki wako wote?
Yani kwa kujibu hilo, kwa sababu lebo zinatofautiana. Kuna lebo nyingine mtu kweli anaweza kawa analalamika, lakini kuna mtu yuko kwenye lebo mwingine usikia akilalamika, au sio? Lakini kwa faida yake ni kwamba unapotoka ni kwamba inakufunza pale unakuwa unajifunza biashara, namna ambavyo inaenda, namna watu wanavyofanya connection na watu, namna deals zinavyotafutwa. Kuna vitu vingi ukiwa uko makini unakuwa unajifunza kupitia lebo. Kwa hata unavyotoka, kwa sababu mimi nimetoka kama kwenye lebo muda mrefu, muda mrefu sana, yani kama 2011, 12, 11, 12, 2013 mi siko kwenye lebo, niko nafanya kazi as independent. Kwa hiyo tayari nilikuwa najifunza pale, kwa sababu nilikuwa kwa MJ, nilikuwa naona the way kina Makochalo wanavyo connect na watu, kina Master J, kina nani. Kwa hiyo ile pale ile mimi nilikuwa najifunza pia, kwa sababu nilikuwa najua ipo siku tutatoka au mkataba utaisha na nini. Kwa hiyo hivyo ambavyo navifanya hata saizi tayari nimejifunza kupitia lebo, na umakini wangu mdogo ndo umesababisha nimejifunza haya machache.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao walifanikiwa kupata nafasi ya kuhang na wale ma legend kwenye muziki wetu. Tukizungumzia mtu kama marehemu Albert Mangwair, wewe ulipata nafasi hiyo. Najua kuna vitu vingi mlikuwa na share. Sawa. Muziki wa zamani hasa tukizungumzia Bongo Flava in general na sasa hivi, unadhani kuna tofauti gani mkubwa sana ambao upo, utofauti mkubwa uliokuwepo sasa hivi
Utofauti ambao unauona mkubwa, kwanza siku hizi imekuwa ni rahisi mtu kusikika na akahit. Yani akahit, yani ndani ya masaa mawili mtu ni star.
na trend?
Yeah, everywhere. Au sio? Ni tofauti na zamani wakati hata sisi tunaanza, yani ilikuwa mpaka ufanye kitu bora ndio watu, na ukifanya kitu bora hakiachwi kuchezwa wala kuonyeshwa. Hiyo ilikuwa zamani. Siku hizi mtu anaweza akawa na project ndani, akatafuta watu ambao wanapanga matukio, wakatengeneza tukio, wakatoa hilo tukio, hapo hapo akianza kupata interview anatoa wimbo. Imekuwa hivyo. Lakini kwa zamani ilikuwa mpaka utengeneze wimbo mzuri, na ukitengeneza wimbo mzuri lazima uchezwe, inakuwa ni safari yako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi naona yani siku hizi. Na kuna baadhi, yani unaweza kuwa unasikiza kuna nyimbo hadi unasema dah, sawa, sio kwa kuhate, lakini unaona kuna nyimbo fulani ili deserve maybe ipate hii airplay kuliko huu wimbo ambao unausikia. Lakini that's the system na maisha yanaendelea, au sio bana, watu inabidi waishi na nini. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
Kwa experience yako, maisha ya NGWEAR ulivyoyaona wewe, kitu gani, tukio gani ambalo huwezi kulisahau katika experience na maisha ya marehemu NGWEAR?
Experience na marehemu NGWEAR, kitu ambacho siwezi kusahau, mara ya mwisho ambao tulikuwa tumeenda kurecord Ball Player, kwa sababu kwa ile wiki tulikuwa tuko pamoja, yani wiki nzima almost tulikuwa tunaonana, tunaenda kwa sister yetu mmoja anaitwa Sharu, alikuwa anakaa mita ya Kenyama. Kwa mimi Quick NGWEAR, muda mwingi tulikuwa tuko pamoja wiki nzima kabla ya safari yake kwenda South Africa na kufariki. Kwa hiyo ile fun moment ambayo jamaa make marehemu alikuwa ana vichekesho sana, ukikaa naye ana stories za kuunda hapo hapo akawachekesha, lakini kufocus na kuamini kwenye kile unachokifanya, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo kuna vingi alikuwa anaongea, lakini ile moment ambayo tulikuwa mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa pamoja kuanzia asubuhi mpaka jioni, tumetoka studio, tumerekodi, tumeenda zetu kula, tukaanza kunywa jioni, tunacheka, tuna enjoy, anapiga ma freestyle nini. Hiyo ni kitu ambayo siwezi sahau.
Bwana, Bana poa. Wasanii ambao wametoka mkoa mmoja mara nyingi huwa wana umoja, yani inamaanisha kwamba mshikamano. Wanasemaga mfano hii kitu imekuwa kiongeleka sana kwamba wasanii wa Arusha wana umoja sana, wanashikana sana, wanabebana. Hata kwenye collab tunaona ni iko hivyo, iko wazi. Upande wa Mbeya mpo kwenye game pia, kuna Rayvanny, kuna wewe, kuna Zombie S2Kids pale, kuna AMBER LULU, hata Gigi pia ametokea Mbeya, si ndio? Last project ambayo nilikusikia ukiwa pamoja na Rayvanny ni ile remix ya leo ya mambo gani hiyo? Pochinene, ulikuwa na Rayvanny mne. Lakini sijai kuonaga ukaribu wa IZZO BIZNESS na AMBER LULU.
Na Amber Lulu. Hapana, Amber ni mdogo wangu, ni sister yangu. Hatuna noma, tunaongea, au sio? Na mara nyingi hata kama sisi sio watu wa kukutana sana mimi na yeye, au vipi eh? Lakini tunapokutana kokote mimi na yeye ni vibe. Iwe kwenye show au tumeoteana labda sehemu zetu, tunajua sehemu zetu, hapo ni vibe mwanzo mwisho, hatuna noma kabisa. Rayvanny hivyo hivyo, au sio? Hatuna noma, yani mara nyingi kama Ray tunakutana studio, au sio? Na wimbo mimi nimefanya naye pia ni wimbo wangu. Kwa hiyo hatuna noma, labda sema tu ndio hiyo kushikana na kushikana kabisa, lakini nafikiri ni mbio mbio. Na kama Ray kwa mfano yeye yuko lebo, kila lebo ina protocol zake, au sio? Na uwezo ukashindana na lebo, au vipi? AMBER LULU yuko na mitikasi yake, lakini kila tunapokutana hakuna shida yoyote. Labda issue ni unit tu, kwamba labda kuonana kila siku na nini, hicho ni kweli. Inaweza kapita wiki, mwezi hamjaonana au mmeoteana studio, lakini hatuna noma.
Mambo ya Dar es Salaam mengi unasema hivyo.
Yeah, for real.
So tutegemee sasa hivi show yako ambayo unaifanya kila mwaka Mbeya, ile Home Sweet Home inaitwa? Inaitwa Home Sweet Home. Kina Rayvanny wanaweza kuwepo, kina AMBER LULU, sababu wewe unafanyaga mwenyewe ile. Mwaka huu iko vipi? Haufikiri sasa kuwachukua wasanii ambao mmetoka sehemu moja mkawaburudishe watu ambao wanawasupport kutoka Mbeya?
Hivyo ni vitu ambavyo yani ni hatua ambazo nazifikiria, lakini kama Mbeya saizi tuna tatizo la venue, sehemu ya kufanyia tamasha. Yani imekuwa ni tatizo, hakuna. Na sehemu ambayo ipo, yani kibali labda mwisho saa 8 au saa 9, ambayo ukiangalia kwa mashabiki wa Bongo Flava ni muda ambao wengi wanapenda sasa kuja hilo eneo la tukio. Kwa hiyo bado tatizo la venue lipo, lakini show kwenda katika hatua kubwa ni mipango ambayo ipo, au sio? Tunachosubiri ni muda, tunajua hivi kwa sababu event na nini ni mipango, pesa. Kwa hiyo watu tukae tu tusubiri, lakini plan zipo kubwa na unajifunza, unaona kuna wasanii wenzako wanafanya show kubwa uwanjani, wapi wapi. Kwa hiyo so far so good, tunajipanga na tukio litafanyika na watu watafurahi, kwa sababu ni utaratibu ambao tulianza tokea mwanzo na watu wanatusupport. Yeah.
Future ya The Amazing iko vipi?
Kwa saizi kwa kuongelea group, kwa kweli Ricky inakuwa siwezi, kwa sababu yeye mwenzangu hayupo au vipi? Na kuonekana unaongelea ongelea group kila muda na mwenzako hayupo sio poa, na hiyo ina include na mambo ya family pia. Kwa hiyo sina comment yoyote kuhusu hilo kwa sasa. Saizi na deal na solo projects kama IZZO BIZNESS.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako. Mimi ningependa kwanza uambie watazamaji wa Rick Media, kuna watu wamekupoteza Instagram huko, umekula hasara ya page ya Instagram, wanakupataje kwenye social media na kupata pia kazi zako mpya?
Saizi na page mpya ambayo nimefungua inaitwa Izzo_business_official, au sio? Hiyo ni page yangu mpya, na ile nyingine situmii kwa saizi kwa sababu ya mali hack na nini, lakini bado tunaendelea kupambana pambana hivyo hivyo kuona tunaweza kama tukafanikiwa kuipata, ila hatujafocus sana nayo kwa sababu maisha yalivyo siku zote kinachokuangusha hutakiwi kuanza kusimama na kubishana nacho. Unajikunguta, una focus mbele na kuangalia kitu gani kiko mbele yako. Kwa hiyo tumefungua hii mpya, tumeanza upya, tunashukuru watu wana support, au sio? Na watu kama FT sasa hizi zinaenda 10,000, na ukiangalia video yangu ina wiki moja, lakini tayari wameangalia watu kama 87,000 hadi saizi. Kwa almost unaweza ukaona hawa watu 9,000 wanaweza kuwa wanatoa habari kwa watu, wanatoa habari kwa watu. Hicho ndo kitu mimi napenda. Yani unaweza kuona idadi kubwa sana ya namba, lakini unaona watu hawasupport wala hawafanyi kitu chochote. Kwa mara 10 kupata sasa namba chache ambao watu wanaweza wakawa wanapambana kwamba watu wanaona yes kuna impact, yani kuliko kuona namba kubwa afu mwisho wa siku Kwa hiyo hiyo ndo page yangu mpya. Project yangu inaitwa Midadi imetoka, nimefanya na Aslay, ndo project yangu mpya kuanzia mwaka huu. Then naomba support, iko kwenye kila platform, radio station, TV station au vipi bana, iko YouTube, unaweza ukacheki ukaniachia comment kwamba umeonaje, kwa sababu comment nayo mawazo tofauti yanajenga ili project ijayo iweje na nini. Sisi tunasoma comments pia, mimi nasoma comments sana. Kwa hiyo nashukuru kwa love and support Rick Medias, au sio? Tuko pamoja till next time. It's your boy Business representing Mbeya City, you already know.